Kwenye mapambano. Wakati Rais Kennedy anapeleka chombo angani kwa mara ya kwanza kwenda kwenye sayari kule mwezini, alienda kutembelea wale wataalamu wa anga, akawakagua wote, alafu walipokuwa wanatoka wale wataalamu waliosoma maphysics wakawakagua. Wakati anatoka akamkuta mfagizi, akamuuliza akasema, "Na wewe bwana mkubwa unafanya kazi gani hapa?" Akasema, "Mimi namsaidia mtu mmoja anayepeleka chombo kule angani." Marehemu anasaidia Lissu, marehemu alikuwa anamsaidia Heche kupeleka Chadema kwenye madaraka. Amefanya kazi kubwa sana. Mara nyingi watu ambao hawaonekani huwa hatuwathamini, wanafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi ambacho serikali ya Tanzania ndiyo adui mkubwa wa usalama wa taifa, yeye alimwendesha Heche. Katika kipindi ambacho tunapodai amani ya kudumu serikali ya Tanzania haitaki, amemwendesha Heche katika milima na mabonde. Katika kipindi ambacho kusema ukweli kwenye nchi hii ni adimu, na niseme ukweli, nilipokuwa nahutubia mikutano nikiwa CCM nilikuwa napata tabu, kwa sababu natakiwa useme uongo, na mimi ni mchungaji. Sasa nikiangalia Yesu anasema hivi na dunia inasema hivi, dhamira yangu ikanisuta. Kufanya kazi ndani ya Chadema katika mazingira haya ni kazi ngumu sana. Heche, nimekuja nadhani katika wote hapa mimi nimetembea kilomita nyingi. Nimetoka Iringa jana saa 5, ni kilomita zaidi ya 1,000. Kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu kuna kiongozi. Watu wa Tarime wametuzalia kiongozi ambaye anaongoza jahazi akishirikiana. Huyu ndio msaidizi mkuu wa kamanda wetu Tundu Lissu. Amezungumza nadhani Matata. Naomba uwe hodari, usiyumbe, usigeuke kushoto. Wewe kama msaidizi wa Tundu Lissu umekabidhiwa kijiti, na sisi hata wanachama wa kawaida tutakuunga mkono kuhakikisha ndoto za rafiki yetu ambaye tunamzika leo hapa zitatimilika. Kwa pamoja tukishikana mkono tutasonga mbele. Nashukuru sana kwa kunipa upendeleo. Mungu akubariki sana.
Asante Reverend. Ni kweli tulipokuwa tunakuona unaongea kule tulikuwa tunasema hamna kitu hapa. Tulikuwa hatuoni ukweli wako katika zile hotuba. Lakini jamani, Mungu sio Asumani, huyo hapa. Mama mjane na wanatarime, naomba niwaambie jambo moja na mnisikilize kwa makini mtuelewe. Sisi kama chama tuna mashaka na kifo cha Swezi Dan Maradufu, na mashaka yetu hayajaisha, na jambo hili tumekubaliana litafanyiwa uchunguzi wa kisayansi ili tujue nini kimesababisha kifo cha Swezi Maradufu. Tumefanya uchunguzi wa hatua ya awali kwa mambo yanayoonekana kwa macho. Mabingwa wa uchunguzi wa vifo vyenye utata walituambia katika hatua ya awali kilichopelekea kifo chake ni mshipa unaopeleka damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye kichwa. Ule mshipa damu iliganda kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo ikapelekea shinikizo lile kuwa la nguvu na ikapelekea mauti yake. Katika hali ya kawaida lile shinikizo lisingeweza kumpa fursa yoyote ya kuishi. Lakini sasa jambo gani limesababisha hilo shinikizo la ghafla ambalo limepelekea huo mshipa kuziba na damu kuganda? Ndilo jambo la kiuchunguzi ambalo sisi tumesema tunataka tupate taarifa ya kisayansi. Hivyo tunawaomba familia na wanatarime mtuunge mkono, mkubaliane na sisi kwamba tunataka tupate ukweli wa kisayansi wa nini kimesababisha kifo cha ndugu yetu huyu.
Kucha zake katika uchunguzi zilikuwa zimegeuka na kuwa za bluu. Mtaalamu akatuambia mwili wa mtu aliyefariki kucha zikiwa za bluu, pamoja na sababu nyingine nyingi, lakini mbili kubwa ndizo huwa zinasababisha hivyo. Aidha alinyongwa pumzi yake ikaisha, au alipewa sumu, aidha kwa kunywa, kwa kula au kwa kuvuta, aidha ilipulizwa au aliwekewa kitambaa. Sasa uchunguzi kwa kuona kwa macho alivyochanwa wakati wa postmortem, shingo yake ilichanwa, ikatuonyesha kwamba hakuwa amenyongwa kwa sababu mishipa yake ilikuwa iko sawa sawa na hapakuwa na jeraha lolote ndani au nje linaloweza kusababisha kwamba alitendewa jambo fulani. Kwa hivyo ikatupelekea sasa tukubaliane kwamba twende ufanyike uchunguzi wa je, kilichopelekea kifo chake ni sumu. Hivyo hatuna majibu wala hatuna ripoti yoyote. Kwa hivyo sampuli za viungo muhimu kutoka kwenye mwili wake vimechukuliwa na vimepelekwa maabara na uchunguzi wa kisayansi utafanyika, na bila shaka baada ya siku 28 kwa jinsi tulivyozungumza, tunaweza kupokea taarifa ya nini kimetokea. Na sampuli zile zimewekwa kwenye vifunganishi na wahusika wote waliokuwepo pale wameweka saini, akiwemo kwa niaba ya familia ndugu Mrimi Zablon, kwa niaba ya chama alikuwepo kijana wakili Deo Mahinyila, na tulikuwa na mtaalamu daktari ambaye alikuwa kwa niaba ya chama Dr. Mgunda, ambaye hawa wote walikuwepo pamoja na wakili Samuel Well ili kuwa mashahidi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.